Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kumbuka kwamba bado tunaendelea na ziara ya kuhakikisha kwamba tunafikisha habari njema kwa Mtanzania juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea katika siku tatu za kesho, Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Kumbuka kwamba tumepita maeneo mbalimbali ikiwemo Manyata, Usa River na maeneo mengine, Tengeru na Singisi na maeneo mengine ambayo yote tumepita kuhakikisha kwamba tunafikisha habari hizi njema juu ya ibada kubwa maalum ambayo mtumishi wa Mungu amepewa maono ya kuandaa ibada ya siku tatu ya kuongezewa nguvu ya utajiri kama kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inavyosema, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwani yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Tumefika hapa katika kata ya Maroroni na tumekutana hapa na mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani, kutokea wapi kwa mtazamaji anayekutazama?
Kwa majina naitwa Juliet Simon, natoka Maroroni.
Kutokea Maroroni hapa umekuwa ukihudhuria huduma ya ukombozi.
Mara nyingi sana.
Hebu mwambie mtazamaji, miongoni mwa shuhuda ambayo unaikumbuka, umetendewa mengi nafahamu, lakini moja tu ambalo unatamani kushuhudia kusema hakika hili nimetendewa pindi nilipofika katika huduma ya ukombozi.
Kweli namshukuru Mungu, nilipofika huduma ya ukombozi, nimetendewa mambo mengi sana.
Ndio.
Mtoto wangu, nakumbuka kuna kipindi mtoto wangu alikuwa anaumwa sana. Yaani kweli nilipofika katika huduma ile Mungu amemponya. Yaani sitaki kusema mengi sana ila Mungu amenitendea mengi sana katika huduma ile, na napenda kuwashauri wengine wafike katika huduma ile, maana kweli Mungu anaonekana pale.
Ndio. Mungu anaonekana. Sasa kesho Alhamisi, ibada kubwa inaanza, ni ibada ya kuongezewa nguvu ya utajiri kama kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inavyosema. Umejipanga kuhudhuria katika huduma ya ukombozi ndani ya siku tatu hizi?
Kweli nilikuwa sijapata taarifa, lakini ameniambia na nimesema nitapanda, lazima nitaenda.
Na lazima utaenda. Hebu waalike wakina mama kutokea huku Maroroni, wakina mama wenzako ambao wanatazama huduma ya ukombozi wakati ambao unatamani na wao wahudhurie siku ya kesho Ijumaa pamoja na Jumamosi, wafunguliwe na wakamuone Mungu katika siku tatu hizi.
Yaani napenda kuwakaribisha wakaribu huduma ya ukombozi. Mungu atawatendea na wao watayaona na wao watashuhudia mambo mengi ambayo Mungu atakuwa amewatendea pale. Kwa hiyo wakaribu sana.
Wa karibu sana. Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, sisi kama Huduma ya Ukombozi TV tunazidi kupiga hatua mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunafikisha habari hizi njema. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo Enoch Akio, lakini pia kumbuka, tukitoka hapa safari moja kwa moja kuelekea King'ori, kwani tumepita maeneo mbalimbali na bado tunawafikia Watanzania. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama tulivyokuambia kwamba bado tunaendelea na safari yetu ya kuendelea kufikisha habari hizi njema juu ya ibada kubwa ambayo inatarajiwa kuanza kesho. Ni maono ya mtumishi wa Mungu aliyopewa juu ya ibada ya kuongezewa nguvu ya utajiri kama kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inavyosema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako kwani yeye ndiye hakupai nguvu za kupata utajiri. Tumefika katika eneo hili lingine hapa mtazamaji, na tumekutana na mama. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes Elia Kio.
Agnes Elia Kio. Ni kwa muda gani sasa umekuwa ukihudhuria huduma ya ukombozi? Ni mwezi, miaka, ni kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Nimehudhuria sana, Mungu amenifungua ile ibada na ni chakula cha kushiriki. Baada ya hapo tumbo likawa linavuruga, kwa nimeona Mungu ameniponyesha kabisa.
Kwa hiyo siku zile tukishiriki ibada ya kushiriki chakula kile maalum kabisa, tumbo lilikuwa linakusumbua, lakini pindi uliposhiriki manake umepona sasa.
Nimepona kabisa bila shida yoyote.
Bila shida yoyote. Sasa kesho kuna ibada kubwa pale ukumbini. Mtumishi wa Mungu amepewa maono ya siku tatu kesho, Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Ni ibada ya kuongezewa nguvu ya utajiri, kukua kiuchumi, na naamini kwamba watu wengi sana wametarajia kuhudhuria ibada hiyo. Pengine sasa tumekufikishia taarifa hizi, umejiandaa kuhudhuria ibada ya kesho?
Naweza tu nikaenda mara moja, hata kama sina nauli, lakini nitaenda. Mungu ataniwezesha, nitapata.
Mungu atakuwezesha utapata. Hebu ualike marafiki, ndugu, jamaa na majirani ambao unatamani kwamba na wao wahudhurie katika ukumbi wa huduma ya ukombozi na waweze kufunguliwa kama wewe ulivyofunguliwa uliposhiriki kile chakula cha miujiza.
Ndio, nawaambia na wenyewe wanani wote, nawakaribisha wote. Twende tukapokee na nani upako.
Asante sana.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji na matangazo ya moja kwa moja. Kumbuka tukitoka eneo hili tunaenda eneo jingine, kwani sisi Huduma ya Ukombozi kazi yetu ni kukufikishia taarifa hizi njema juu ya ibada ya zinazoendelea katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Endelea kuwa karibu na sisi.